Wamesema baadhi ya wanawachuoni fi ikhbari llahi taala lilmalaikati an khalqi Adam, kuhusu taarifa aliyoitoa Allah kuwajulisha malaika juu ya kuumbwa Adam, wastikhlafihi fil ardi, na kwamba lengo la kumuumba kwake anataka amuweke khalifa ardhini. Kwa mujibu wa siyaq ni kwamba Adam kaumbwa mbinguni ambako ndiko kunako ulimwengu wa malaika, na hiyo janna aliyowekwa iko huko. Lakini kabla hajaumbwa wameambiwa malaika, inni jailun fil ardi khalifa, nimejalia mimi kwenye ile ardhi kumuweka kiumbe atakayeendesha na kuyasimamia mambo ya ardhini kwa amri zangu, ndo khalifa. Kwa hiyo wanawachuoni wanasema taarifa hii aliyoitoa Allah kuwaambia malaika ya kwamba anamuweka khalifa ardhini, taalimu liibadihi, hii ni elimu Allah alikuwa anawaelimisha waja wake, sisi yani makhalifa wenyewe. Hapa Allah ametoa taalimu, anatuelimisha sisi almushawaratu fi umurihim, waja wanaelimishwa wawe na utamaduni wa kushauriana kwenye mambo yao, wa amruhum shura bainahum. Hata ukiwa na maamuzi mkubwa kabisa, lakini kama we una maamuzi kiongozi, basi unatakiwa angalau uwe na utamaduni wa kuwa na mashauri na wenzio kabla hujafanya mambo makubwa makubwa, basi angalau utoe notisi, uwataarifu. Mengine hutaki ushauri, lakini angalau taarifa mapema iwepo, wasikurupuke tu wakakuta umefanya umefanya umefanya. Kwa hiyo Allah ni mwenye maamuzi, hafundishwi na mtu, analolitaka ndilo linalokuwa, lakini alitoa notisi ya jambo analotaka kulifanya kabla hajalifanya, japokuwa uwasilishaji aliyoutumia sio wa kuwataka ushauri, sio kwamba wakighairi na yeye ataghairi, hapana, lakini taarifa au notisi mapema aliwapa. Tunaelimishwa na sisi, hii ndo tabia nzuri, ndo uungwana, sio mambo yanaendeshwa kwa ubabe ubabe tu. Wanatakiwa wawe na utamaduni wa kutaarifiana, kushauriana kabla an yuqaddimu alaiha, kabla hawajalifanya hilo wanalotaka kulifanya.